QueenDarleen inaonekana ni mtu ambaye anafurahia sana maisha yake ya ndoa na amekuwa akiyaonesha hayo kwa kuyazungumza kupitia interviews. Utakumbuka nimefanya naye interview kama wiki chache tu zimepita, akaniambia vile vile furaha alionayo tu baada ya kuingia rasmi kwenye ndoa, lakini amekuwa akiyaonesha hayo mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, ni wachache sana wenye mapenzi ya kweli, wengi wao ni wasanii wa maigizo ya movie ya mapenzi.
Yep.
Ina maana hata movie iwe ndefu vipi lazima itakwisha tu, na ina maana mbili za uishaji wake, aidha uwe mwisho mzuri au mbaya, iwe imekusikitisha au imekufurahisha. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa kwenye maisha ya mapenzi. I love you Isiaka mtoro wangu, akamtagi mumewe, alafu akaandika wa kwangu mimi peke yangu, hashtag parking ya Isiaka Mtoro, akimaanisha unajua akisema parking ina maana kwamba Isiaka ndo kafika yani, hatoki Kigoma mwisho wa reli hapo.
Asikii wala aoni, afurukuti, ayumbiyumbi.
Sasa.
Yani kama tunasema ni kama tattoo imeshakita, yani ile ya moja kwa moja ambayo haifutiki.
Yeah.
Na ukisoma ujumbe wake utaelewa ni kwamba QueenDarleen, mimi namuita Queen Dizzy, inaonekana amepitia mahusiano mengi, unaona, lakini kwa mume wake huyu ameona tofauti mkubwa sana, mpaka amekubali kwanza kuolewa na yeye, tayari ameshamwamini. Umenipata vizuri?
Yeah.
Na kuishi kwenye maisha ya ndoa kuna vitu vingi ameviona. Na anasema kuna wengine wasanii yani kama vile mapenzi yao kama filamu, wanaigiza tu, unaona ni wasanii tu wameigizwa katika mapenzi.
Wanaigiza ni.
Kwa hiyo kwa mumewe ameona utofauti mkubwa sana, ndio maana hafichi hisia zake kumsifia. Na kweli utaona japokuwa wako wawili, muone na, ni mtu na mke, yeah, yeye ni mke mdogo, si ndio?
Yaani yeye ameolewa mke wa pili.
Lakini bado naona mapenzi ambayo anapewa na mume wake ni yale yale, haoni kama vile kuna, yani haoni tofauti wowote. Umenipata vizuri? Kwa hiyo utaelewa kabisa ni watu ambao wanapendana sana yani.
Yeah. Sasa nimeona hapa kuna baadhi ya mashabiki ambao of course wamekuja kwenye comments hapa kumpongeza na vitu vingine, kwa sababu unafahamu ndoa yake haina muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini kama mwanzo huu umekuwa mzuri, basi naamini itaendelea kuwa vizuri na itakaa ama kudumu kwa muda mrefu zaidi. Baada ya hapo Diamond naye nimeona amekuja kupost picha hiyo hiyo ya QueenDarleen kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni muda mfupi tu baada ya Queen mwenyewe kuiposti kwenye akaunti yake.
Ndio.
And then Diamond alichokifanya ameweka hiyo picha alafu akaandika Queen kama Queen lakini mwenye Darleen ndani yake, akamtag QueenDarleen. Queen naye akaja kumjibu kwa kuandika tu Simba. Nimeona comments vile za watu wengine hapa. So you can imagine kwamba hii ni love tu ambayo ipo, na hata kaka yake mwenyewe unaona kabisa anafurahia kuona mdogo wake kwamba yupo katika moment fulani hivi nzuri ya kufurahia ndoa na vitu vingine. Na kulikuwa kuna tetesi kwamba Queen ni mjamzito.
Yeah, hizo zipo, Nimezisikia muda mrefu sana.
Nakumbuka hizo. Yeah, alafu hata ukiangalia kwenye ile video ya quarantine kama ana kitumbo hivi au macho yangu yalikuwa yanaona vibaya.
Yeah. Yeah, amejaajaa. Na sishangai sana kwa sababu unajua inawezekana kabisa ikawa ni mjamzito. Unajua mara nyingi watu wanapozungumza, watu unajua wa mtandaoni mara nyingi wakizungumza vitu unaweza ukaona ni masihara, lakini vingi vinakuwa vina ukweli. Na kama ulivyosema ukiangalia video ya quarantine, ukimcheki Queen ni kwa kama amenenepa kidogo, na hata maeneo ya tumboni pale umeona kidogo, au tuseme alishiba labda kula kula sana kidogo before kufanya video, alikuwa amekula kula.
Sijui, sina uhakika na hilo, na yeye mwenyewe by the way amekuwa anakwepa sana kuzungumza masuala ya ujauzito.
Lakini nafikiri unajua hana mtoto Queen, unajua eh?
Ana mtoto.
Anaye?
Mkubwa tu tena yeye.
Sina habari je.
Ana mtoto mmoja alimpata zamani hizo, yani zamani za ujana wake.
Sina habari, sina habari. Sema mzee unajua kweli vitu vingi sana vya mshikaji wa mimi sije kusikia.
Sasa ameshaongea hizo, mbona ni
Sema si mshikaji wako.
nishazungumza naye, ashaongea sana kwenye interview hivyo vitu.
Mwana, sasa hiyo umenipita hiyo. Sijui niko dunia gani mimi.
Ana mtoto QueenDarleen bwana. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sawa huyu alimpata, lakini ilikuwa sio kwenye ndoa. Na unafahamu mwanamke anapoolewa katika ndoa, wanasema mtoto ni baraka, na anapokuja pia huleta furaha katika familia. So nategemea pia atakuwa anatamani kumpatia mtoto Isiaka, kwa sababu ukisoma ujumbe utaona kabisa mtu ambaye anampenda sana mume wake.
Yeah.
Kwa hiyo hata kumpatia mtoto sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Na kama Chibu ameposti hiyo picha na ameona posti ya dada yake. Yeye pia kama kaka naamini anamuombea dada yake ndoa yake iweze kudumu, kwa sababu tumeshuhudia ndoa nyingi sana zikifanyika na zikivunjika. Wengine unakuta tu katika uchumba hawaoani, na pia walivyoana Queen na Isiaka watu waliongea kwamba hawatafika pengine popote, huu ni msanii, umeona hivi na hivi, lakini utaona upendo ambao wanaonyeshana hawa watu wawili, angalau karibu ambao Isiaka nao na familia ya Diamond.
Yeah.
Mara nyingi yupo na shemeji yake wakicheza hizi PlayStation nini, kwa hiyo wamekuwa karibu. Alafu pia ni majirani shehe,
Yeah.
Wanaomba na chumvi.
Wote Mbezi wako wanakaa Mbezi Beach wote.
Majirani, hatua 5 hatua 10 umeingia. Kwa hiyo ni watu ambao wanaona kabisa, naona wakifika mbali kwa jinsi ambavyo wanaonyeshana mapenzi.
Lakini unaweza kaelewa kwamba Isiaka ambavyo anaweza kumaintain kuwaonesha mapenzi wanawake zake wote, wa kwanza na wa pili.
Yeah, kweli.
Hii inanifanya nikumbuke kile ambacho Dr. Mwaka alikiongea kuhusiana na wale wake zake watatu, sio?
Yule na wake watatu Dr.
Wanawake watatu na ana plan ya kuongeza mke mwingine wa nne.
Mwaka. Na wale wenyewe wanataka wenyewe. Yaani wale wanawake wake zake wanataka kwamba Dr. Mwaka ongeze mwingine wanne.
Sema ise, unajua kuna kazi sana kwa sababu tu unapata picha kumwendo mwanamke mmoja unaweza ukaweza kumhudumia kila kitu. Lakini kuna, unajua wanawake wanasema kuna vitu fulani ambavyo wanavihitaji sana. Sometimes anahitaji attention yako. Sasa ni ngumu sana kuweza kuhandle situation zote hizi.
Zamu kwa zamu.
I mean kwa watu wote hawa kuwapa, I say.
Tunapanga nani tu kwamba leo nitakula kwa nani?
Achana na kula, kuna swala tu muda mwingine anakuhitaji labda mzungumze.
Si zamu yake itafika tu shehe. Yani kwamba unajua mpaka unawaoa wanakuwa watatu wanne tayari hata
Wanakuwa wanajuana, kwa hiyo hata ukisema ukimwambia niko busy anakuwa anaelewa
anaelewa bwana, mimi nipo kwa nani bwana, kwa dako huku.
kwamba ni muda wa mwenzake.
Kwani wewe shehe hautamani siku moja kuwa na wake wawili, wake watatu?
Hapana, mimi siwezi.
Yani kwa mfano labda let's say sababu naamini imani yako ikuruhusu, ndio eh?
Imani yangu tu licha imani kwamba kuna mazingira ambayo kwangu mimi naona itakuwa ni magumu sana. Of course kwa watu ambao wanaweza hiyo, nadhani mimi ndio maana na waheshimu sana kwa wanaume ambao wanaweza kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja.
Yeah. Yeah, sure.
Yani akaishi nao kwa kuwaoa, yani like anakaa nao na vitu vingine wake kabisa, na nawapa heshima kabisa kwa sababu sio jambo la mchezo hilo.
Yeah, yani wake kabisa yani. Umehalalisha. Unajua anasema kwamba kwanza lazima kwanza hata kiuchumi kidogo
Sio mnyonge.
usiwe mnyonge, kwa sababu kama utanunua kilo nyama huku, lazima huku pia ununue kilo ya nyama.
Yeah.
Kama huku utanunua labda gunia la mchele, huku pia lazima ununue gunia la mchele. Kwa hiyo kila kitu yeah, na yani uwe vizuri hata kiafya, uwe na nguvu.
Ukimfanyia shopping huyu na mwingine afanyiwe.
Uwe vizuri hata kiafya.
Unamaanisha nini hapo?
Kiafya, kiakili, kiafya uwe na nguvu, kwa sababu unaelewa bwana. Umeona unapokuwa na mke zaidi ya mmoja na wote lazima kidogo watimizie haja zao, umeona matumizi ya kawaida, yani hivyo yani. Kwani hujaelewa namaanisha nini?
Sawa, basi tutamuuliza Dr. Mwaka kwa sababu naamini atakuwa na siri nyingi sana za kuweza kuhandle. Unajua hela sio issue, yani hela sio tatizo. Tatizo linakuja pale kuna baadhi ya mahitaji mengine kweli utaweza kuyamudu kuwahudumia vizuri.
Yeah. Na ili kujua kama umefanikiwa hilo, angalia majibu ya wake zako, feedback zao. Angalia wake wa Dr. Mwaka wanavyomzungumzia mume wao. Angalia QueenDarleen anavyomzungumza Isiaka. Posti kama hiyo utaona kabisa ni mtu ambaye ameweza kuamudu vizuri wake zake wote wawili, anawahudumia vizuri. Kwa hiyo kama ungeona wanawake wao wana vinyongo, wanasononeka, utaelewa kabisa mwanaume ameshindwa, umeona, ameshindwa kuwahudumia wote wanawake wawili. Lakini ukiona wanawake zake au wake zake wanafurahia ndoa, utaelewa kabisa kwamba mume yuko vizuri. Ni sunna kwa imani.
Yeah, of course, nafahamu hilo.
Imani sunna. Wake wanne sunna.
Wake wanne.
Kuna shehe mmoja nilimsikia anasema kwamba, tuseme hiyo clip sina, nilikuwa nayo. Anasema kwamba kwa raha zako kwanza unatafuta mwembamba, unaoa mnene, mfupi, mrefu, yani kila sampuli. Yani unakuwa nazo wewe tu, yani unachagua mwenyewe. So tunakuwa na mtu mnene alafu mwisho wa siku unakuwa unatamani mwembamba na kwenda kucheat, kuzini nje.
Kuzini.
Ni bora uwe na mwembamba, uwe na mnene, uwe na mfupi na mrefu, kila sampuli unakuwa nazo. Yani hakuna haja ya kuhangaika nje huko. Umeona?
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Fika.